Rais wa zamani wa Congo Brazzaville Jacques Joachim Yhombi Opango, ambaye alitawala nchi hiyo kati ya mwaka 1977 na mwaka 1979, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 81. Vyanzo vya habari vinaeleza kuwa alifariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Kifo chake kilitokea siku ya Jumatatu nchini Ufaransa, na taarifa kutoka vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni zinaeleza kuwa alifariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Hali ya afya ya rais huyo wa zamani ilizorota hivi karibuni na kumlazimu kuishi mbali na nchi yake akiwa nchini Ufaransa. Kwa mujibu wa familia yake, Opango alikuwa akiishi nchini humo na wakati mwingine akirejea Congo Brazzaville tangu kumalizika kwa muda wake wa kuishi ukimbizini mwaka 2007. Opango alizaliwa mwaka 1939 huko kaskazini mwa Congo Brazzaville. Alichukua madaraka mara tu baada ya mauaji ya kuhuzunisha ya Rais Marien Ngouabi aliyetawala nchi hiyo kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1977. Aliongoza Congo Brazzaville kwa miaka miwili kabla ya kutimuliwa madarakani na aliyekuwa waziri wa ulinzi na rais wa sasa Denis Sassou Nguesso. Opango alikamatwa na kufungwa kwa kipindi cha miaka 10 kabla ya kuachiliwa huru muda mfupi kabla ya mkutano wa kitaifa wa mwaka 1991 ambao ulifungua ukurasa mpya kwa nchi kwa kuanzishwa mfumo wa vyama vingi.